Kwa upande wa usalama barabarani tumekuwa tukiendelea vizuri, na katika kipindi cha mwezi Juni hadi Oktoba 2021 ajali za barabarani zilikuwa ni 11 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka 2020 ambapo kulikuwa na jumla ya ajali 21 zilizoripotiwa. Hivyo ukiangalia ajali 11 kwa 21 kuna upungufu wa ajali 10 sawa sawa na asilimia 47.1. Kwa mtazamo huu ni kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka ambapo kuna tabia ya matukio ya ajali kuongezeka. Kwa hiyo tunakwenda tukifanya tathmini kuangalia tulifanyaje kwa mwaka uliopita na kwa mwaka huu tunakwenda kufanyaje ili kuhakikisha kwamba makosa ya usalama barabarani hususan ajali zinaenda kudhibitiwa kuelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka. Tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi, abiria na jamii kwa ujumla ili kujenga uelewa pamoja katika kuondokana na ajali zinazoweza kuepukika. Pia tumeweza kudhibiti ajali kwa kutumia mifumo ya ufuatiliaji wa mwendo kasi wa magari VTS pamoja na kutumia speed radar. Ningependa kuendelea kutoa wito kwamba kwenye kipindi hiki tunaendelea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na kipindi chote cha mwisho wa mwaka, sikukuu na kumaliza mwaka. Watu wengi wanatamani kuwa na fedha nyingi kwenye kipindi hiki na wengine wakataka kuzitumia kwa njia ambazo sio halali. Natoa wito kwa wananchi waendelee kushirikiana na jeshi lao kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama.